Oye! Kazi na utu. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Rose Migiro, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake katika ngazi zote, tambua uwepo wa waratibu wa kampeni wa mkoa huu wa Pwani, ndugu wagombea ubunge, lakini pia wagombea nafasi za udiwani, ndugu wananchi Kibiti oye! Ndugu zangu wa Kibiti, kwanza ni shukurani, shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa Kibiti. Tumekuja kuonana, tuzungumze na tusikilizane. Lakini la pili ni washukuru sana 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 wananchi sana wa Kibiti na Mafia kwa kujitokeza kwa wingi namna hii, na hii ni dalili kwamba mna imani na chama chenu, Chama cha Mapinduzi, lakini pia mna imani na viongozi wenu wa serikali na Chama cha Mapinduzi. Kibiti oye! Mafia oye! Ndugu zangu, mengi yamesemwa ambayo ni mafanikio ya miaka mitano iliyopita. Tumemsikia mgombea ubunge wa Mafia ameyasema vizuri sana. Nilikwenda Mafia nadhani miaka 4 iliyopita kama sio mitano iliyopita, na na hakika Mafia ya sasa hivi ni tofauti na ile niliyoiacha wakati ule. Mafia oye! Maendeleo oye! Lakini kwa hapa Kibiti vile vile mambo mengi sana yametekelezwa kwenye ilani iliyopita ya mwaka 2020 2025. Vijana, naomba tutulie pale tusikilizane. Kwa mfano kwenye sekta ya kilimo, ndugu zangu, tuliwezesha wakulima kupata pembejeo na mbolea ya ruzuku. Wakulima wa mazao mengine, lakini wale wa korosho tulitoa salfa na dawa bure. Lengo ni kufanya wakulima wazalishe zaidi, na mimi nataka kuwashukuru, mmezalisha zaidi. Kwa mfano kwenye korosho uzalishaji umeongezeka kutoka kilogramu milioni 2 karibu milioni 3, kwa sababu ni milioni 2,890,000 hadi milioni 9. Kuna tofauti ya milioni 3, na hii ni kwa sababu serikali imetoa salfa na dawa za kupulizia na huduma za ugani pia. Wakulima mmeitikia, mmezalisha vizuri. Lakini vile vile hii ni kwa sababu serikali imehangaika kutafuta soko na tukapata soko zuri la zao la korosho. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwapongeze sana. Lakini kwa upande wa ufuta, wilaya hii imezalisha kutoka kilo milioni 5.3 hadi kilo milioni 11.1, tofauti ya milioni 6. Ndugu zangu, hongereni sana. Lakini hii maana yake nini? Hii maana yake tulipotoa pembejeo kwa ruzuku, ina maana kuna fedha tuliiacha mfukoni kwako. Wale wakulima wa korosho hawakununua salfa wala dawa, ile fedha imebaki mfukoni kwao, si ndio? Lakini pia tunapotafuta masoko na bei inapokuwa nzuri, pesa nzuri inaingia mfukoni kwa mkulima, si ndio? Hii ina maana tumemwezesha mkulima kuendesha mambo yake, kurudisha jasho lake alilolitoa kwenye kulima zao lile alilouza, lakini kupata cha ziada cha kuongeza au kuendesha maisha yake. Na hii ndio tunayoita kumwezesha mwananchi kiuchumi. Sasa niwahakikishie, miaka 5 ijayo bado tutaendelea na ruzuku ya pembejeo, mbolea na pembejeo nyingine, lakini pia salfa na dawa kwa ajili ya mikorosho. Lakini wape taarifa pia, serikali yenu inakwenda kuendeleza bonde la Mto Rufiji. Pale tunakwenda kujenga mabwawa mawili makubwa, lakini pia tunakwenda kujenga tuta au mradi utakaozuia mafuriko kwa wananchi. Bonde lile baada ya kujenga mabwawa tutatengeneza hekta 13,000 kwa ajili ya wakulima kufanya kazi zao, kuendesha kilimo chao. Hiyo mkitupa ridhaa miaka 5 inayokuja tunakwenda kuyafanya hayo. Kwa ndugu zangu wafugaji, nako uwekezaji mkubwa umepita, mbali na kunufaika na ruzuku ya chanjo ambayo tulitoa chanjo kwa ruzuku. Kwa kuku ni bure, wanyama waliobakia ni nusu ya bei ya chanjo. Lengo letu ni kujenga afya za wanyama wetu. Kwa nini tunajenga afya zao? Tunajenga kwa sababu na kutambua aina ya mifugo tulio nao. Kwa hiyo tuna kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo yetu. Lengo ni kutambua mifugo yetu, kutunza afya zao, kwa sababu tumepata soko kubwa la mifugo na mazao ya mifugo nje ya nchi. Wanataka nyama, wanataka ngozi, wanataka kila kitu, hata wanyama hai. Lakini Tanzania hatukuweko kwenye listi, orodha ya dunia kwamba sisi tunajua afya za wanyama wetu. Na ndio maana serikali imetumia mabilioni ya pesa kutoa chanjo hizo kwa ruzuku na bure, ili wananchi mchanje wanyama wenu, tuingie kwenye orodha ya dunia na tuweze kutumia lile soko, muuze mpate bei nzuri, tuweze kuwawezesha kiuchumi. Sasa kwa upande wa wavuvi nako tumefanya uwekezaji kwamba eneo hili la Kibiti tulitenga hii sasa kwa wafugaji tena, maeneo 22 ya malisho ya wafugaji tulitenga, lakini kwa wavuvi tulitoa boti 12. Wavuvi kama mpo hapa, boti 12, hatua iliyochangia kuongeza uzalishaji wa samaki kutoka kilogramu 650,000, 600.5 hadi kilogramu 4,600,000. Hii ni uvuvi wa samaki, na hii ni kutokana na boti zilizotolewa na serikali kwenda kwa wavuvi pamoja na vifaa vya uvuvi vimewezesha tumevuna mazao ya baharini kilo 4,600,000. Katika miaka 5 inayofuata tutawaongeza wafugaji maeneo zaidi ya ufugaji wa kisasa na kuongeza boti 10 nyingine za uvuvi, na hivyo kufikisha boti 30 ndani ya wilaya hii, na tunategemea tutavuna zaidi ili wananchi mkuze uchumi wenu zaidi. Lakini jengine ni kwamba tumeshuhudia maendeleo pia kwa upande wa huduma za kijamii. Naposema huduma za kijamii na maana afya, elimu, maji safi na salama na nini na umeme. Sasa kwa upande wa afya, hali ya upatikanaji wa vifaa tiba na dawa tumeiongeza vya kutosha kutoka 46% hadi 87%. Sasa hivi kilio cha watu kutokupata dawa mahospitalini si kikubwa sana. Lakini vile vile unapokwenda hospitali ya wilaya, unapokwenda kituoni, vipimo vingi utapimwa pale. Huambiwi nenda hospitali kubwa Dar au maeneo mengine, vingi utapimwa pale pale. Kwa hiyo tumeongeza hali hiyo, lakini vile vile tumeboresha hospitali yetu ya wilaya na kuongeza jengo la huduma za dharura, jengo la kuwahudumia wagonjwa mahututi na wodi 2 za upasuaji.